Latifa amefukuzwa kwao, amekuja hapa?
Ndiyo. Amefika sio muda mrefu. Nilichomwambia hapa sio nyumba ya makahaba. Alichoniambia ni kwamba nikwambie heri ya kuonana, wenda msionane tena.
Nini? Dada, sikia nikwambie. Nilikuwa nakuona siku zote una akili, kumbe ni sifuri, hamna kila kitu. Sasa sikia, chochote kibaya kikimkuta Latifa, hakika nitavunja undugu na wewe na sitotambua kama wewe ni dada yangu.
Kaka Ami. Ama kweli sio kila siku ni Jumapili.
Eliza. Eliza. Napenda kuona tabasamu lako zuri na macho yako yakiwa yenye hali ya furaha. Lakini kila wakati wewe unapenda kuniweka mbali na tabasamu lako. Eliza, hata kama unapitia magumu kiasi gani, angalau hata sekunde moja tu unionyeshe tabasamu lako. Eliza mpenzi. Eliza.
Ndugu John.
Na
kiukweli nakupenda sana. Lakini mimi naona kama wewe sio chaguo langu kutoka kwa Mungu. Nitawezaje kukupa furaha wakati mimi nahisi machungu ndani ya moyo wangu?
Eliza, mimi nipo kwa ajili yako na ni jukumu langu kuhakikisha utulivu na furaha vinapatikana kwenye maisha yako. Hebu naomba uniambie, tatizo ni nini?
Ndugu John, mjomba ameniambia mahusiano yetu hayawezekani na hataki kusikia hilo jambo. Tunaweza kuendelea?
Eliza, hebu tulia na upunguze pressure. Mjomba, kwa nini hataki uwe kwenye mahusiano?
Eti kwa sababu mimi mtoto mwenye laana.
Basi, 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 basi. Basi, nyamaza, nyamaza. Basi, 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 basi. Basi. Eliza. Basi, basi. Niangalie. Nisikize kwa makini. Eliza. Mimi tayari nimezama kwenye penzi zito juu yako. Na najihisi furaha ninapokuwa na wewe. Yaani sitamani uwe mbali na mimi kabisa siku zote. Eliza, niangalie. Nitakukumbatia hadi mwisho wa uhai wangu. Haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, tutapambana na imani yatapita. Sawa?
Ndio John.
Naam.
Mimi akili yangu imechoka sana, kwa sababu wewe ndio kusudi la kuwepo mimi duniani. Sina budi kukabidhi maisha yangu. Utakachoona ni sawa, niambie, nitatekeleza bila kufikiria.
Nashukuru kama umelifahamu hilo.
Angalia. Kiukweli wewe ni mwalimu wa maisha yangu.